Ebana, hujambo na karibu tena ndugu mtazamaji wa TWM. Mimi ni Side Boy aka Kaplan OG. Nazidi kuwakilisha vyema mihabara ya TWM hapa kambini Nyarugusu nchini Tanzania. Na leo katika harakati za kukuletea chakula kipi ambacho unatakiwa ukitumie ili ushibe zaidi na upate afya nzuri na unenepe zaidi, tumekuletea hii hapa inayohusiana na soko la Kariakoo kuchoma moto usiku wa jana. Na inasadikika kwamba soko hilo limechomwa moto na watu wasiojulikana kwa sababu zisizojulikana, lakini watu wana hisia tofauti tofauti. Wamoja wamesema kwamba yawezekana wakawa ni watu ambao hupenda kutumia sana vilevi vya sigara, walikuwa katika harakati za kutumia vilevi vyao, labda walitumia moto vibaya na wakashindwa kujua wameutupa sehemu gani, ukaleta madhara kama hayo. Na wengine wakasema pia yawezekana ni mama au niseme ni wale wafanyabiashara wenyewe, labda walikuwa wana bifu zao, mmoja akaamua kufanya kitu kutokana na hasira zake au vitu vingine. Hizo ni hisia ambazo wanazihisi. Na wengine wanasema pia yawezekana labda ni wachezaji wa timu mbili ambazo zinatarajiwa kuwania kombe au kucheza fainali hapo kesho, na maanisha ya Jumapili ni Regideso na Alliance. Yawezekana ni mashabiki zao, labda katika usiku wa jana walikuwa katika purukushani zao nini, walikuwa katika purukushani zao, na yawezekana labda wakafikia kwenye hatua kama na hiyo. Na wengine wanasema kwamba yawezekana ni watoto pia katika michezo yao nini wakatupa moto kwenye vijumba kama vile vya biashara vya wamama. Lakini kikubwa ni kwamba taarifa kamili haijapatikana mpaka sasa, bado uchunguzi unazidi kufanyika na watu husika. Hivyo ukibainika, na sisi tutakuwa tayari kukujulisha ili ujue kile kilichosababisha moto kutokea katika soko hilo. Sasa maswali yapo kwako wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa habari zetu za hapa TWM. Wewe unahisi inaweza ikawa imetokana na nini zaidi? Kwa yale majibu ambayo utakwenda kutupatia tuyaone kwenye comment section zetu, na pia usisahau kusubscribe, kulike na kushare na watu wengine ili taarifa hii iwafikie wengi na wengi na wengi zaidi. Asante sana.